Poti mwanangu. Nishakukanya, nishakukanya. Eh? Au unanionea mimi kwa kuwa baba yako ameshafariki, unanionea mwanangu?
Nimekwambia kwamba mkifika hapo Nairobi hakikisha mnaonana na Dr. Robin Mwangi, vile vile muonane na John Mlunga. Wote hao ni wapelelezi mashuhuri. Huyu ni wa kutoka Uganda John Mlunga, na huyu Robin Mwangi ni mpelelezi mashuhuri hapa kwa Nairobi.
Unanipandisha basi mimi sasa. Eh? Ndio, tunakumbuka kabisa. Mama kucheki wewe.
Hivi wewe una wazazi kweli wewe?
Na ndio maana niko hapa.
Nisikilize nikwambie. Hiyo laana uliotoka nayo kwenu usiniletee mimi hapa darasani. Alafu usiniletee.
Tukio ambalo limeteka hisia za wengi ni baada ya wewe kumpiga kibao cha kweli yule kijana. Hisia kali za kumtandika kile kibao zilikujaje?
Kwa sababu ile tabia mimi huwa siipendi. Kwa sababu naona ndo vijana wengi wana tabia hiyo, wakishamuona labda mama kidogo labda ana nafasi, basi na wao wanataka kutumia wanaume wao, wanafikiri labda wamama wote ndo wana tabia hizo. Kwa hiyo sasa, kwa sababu hiyo tabia mimi siipendi, sasa na ile sini tuliopewa, yani nikahisi kwamba labda yule kama ananitongoza kweli, sasa na mimi tabia hiyo siipendi, ndio maana pale kikanitoka kile kibao cha nguvu yani.
Madam, kwanza hongera kwa ile unalofanya siku ya leo.
Asante, asante sana.
Labda umeonaje mwitikio wa watu ambao wamehudhuria hapa leo?
Kwanza kabisa yani niseme tu mwitikio ni more than nilivyotegemea, kwa sababu tumetangaza siku chache sana. Tulikuwa tuna siku kama 3 tu za kutangaza. Tumeanza kutangaza Jumatano kama nakumbuka, na mpaka Ijumaa ndio ilikuwa ndio siku ambayo tumemaliza. Leo ndio shughuli yenyewe. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa, sikutegemea. Na challenge ambayo tunaipata ni kwamba watu wote wanajua, as in wengi wana vipaji, lakini sasa panapokuja kutu nini ni kwamba kuna characters ambazo sisi kama sisi tunakuwa tunazihitaji, lakini uzuri ni kwamba tuna categorize into groups. Kwa hiyo sasa hivi ni kwa sababu ya tamthilia, na ndio maana kuna categories za group. So kuna group A na B ambayo like wengine ambao tunaweza kufanya nao mazungumzo, maybe tukatumia kwenye next projects na nini, na wale ambao watakuwa wako kabisa kwenye tamthilia as a whole. So yeah, pretty much that's it.
So far umepata wale watu ambao ulikuwa unawahitaji?
Oh yes, so far so good. So far so good. Tunavyoendelea nadhani tutazidi kupata watu wengi zaidi, so yeah.
Kwa mtu ambaye hafahamu kuhusiana na hii tamthilia kidogo, labda ungetudokezea kuhusiana na hii tamthilia kwa ufupi.
Nani Neema ataniua, hiyo ni sekta yake, nisingependa kuiongelea sana. I think yeye ndo ataweza kui elaborate zaidi. Alafu on top of that, nisingependa kuifunua watu wakaanza kuijua sasa hivi. Sasa hivi bwana kuna mambo mengi, sija akachukua story yangu akaenda kufanya wao tena ikawa namna gani vipi. Lakini in short ni story nzuri, ni story ambayo inahitaji watu ambao wako makini, ni story ambayo inahitaji watu ambao wanajitambua, wanajiamini, watu ambao unajua kabisa kwamba kesho kesho kutwa ukimweka mbele ya kamera hawezi kukusumbua hata kama itakuwa ni mara yake ya kwanza. Kamera inatisha. Yani nisiwe muongo, kamera inatisha, lakini kuna ile unamuona kabisa kwamba huyu anafundishika au huyu maybe atanipa shida. Kwa hiyo kwa sababu tunatakiwa kuanza kwenda kushoot as soon as possible, ndio maana leo watakao kuwa wamepita ndio ambao wata nini, nimechoka bestizo. Unaona, ndio ambao wataingia straight kwenye tamthilia na tutakaoanza kufanya nao kazi. So yeah, so pretty much that.
Na labda itakuwa inaonekana kupitia, maana sasa hivi tumeona tunaweka tamthilia kwenye YouTube channels, wengine kwenye TVs. Ya kwako itakuwaje?
Sasa hivi siko tayari kusema itakuwepo wapi, kwa sababu once tukishakuwa tuna kitu mkononi then unaweza ukasema kwamba dau langu mimi ni kiasi fulani, atakayefika then well and good, kwa sababu channels, I mean, nini hizi dish vingamuzi viko vingi, kuna sijui Star Times, kuna DSTV, kuna Azam, kuna sijui Zuku, kuna everywhere. Kwa hiyo atakaye kuwa yuko ready fine. Pia tusisahau kwamba mimi mwenyewe na platform yangu ya Wema Sepetu application. So for now Tunaiweka kwanza kwenye mabano. Hiyo ni siri yetu baina ya sisi na wale ambao tutawapata siku ya leo.
Huwezi kupata kivuli kilichonyoka kwenye mti uliopita.
Najua kama ni maisha yako wewe, lakini wewe ni mdogo wangu. Mimi
Sikia bro. Mimi nilishakuwa mimi mtu mzima. And of course natakiwa mimi nifanye nini? Nijitegemee kwa kila kitu. Ukienda kunipangia, ukienda jela
naomba nisikilize. Ni wewe.